Mtazamaji, e bwana, wachambuzi wamejitokeza na kuzungumzia kitu ambacho Diamond amekifanya. Diamond bwana amemsifia LAVALAVA kwa mara ya kwanza kabisa baada ya LAVALAVA kuposti kuonyesha mjengo wake. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana amejitokeza na kutia neno kuhusiana na kile ambacho amekifanya LAVALAVA. Diamond ameweka emoji tatu, emoji ya ufalme, emoji ya mbuzi yani goat, alafu na emoji ya moto. Hiyo ni comment ya Diamond Platnumz baada tu ya LAVALAVA kuposti mjengo ambao anadai kwamba amemjengea mama yake mzazi. Sasa wachambuzi bwana wamekuja kutia maneno kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa bwana kuna mchambuzi anaitwa Optiger. Optiger bwana ameandika kwamba bwana, nimeona Diamond amempongeza LAVALAVA kwa kumjengea mama yake nyumba ya kifahari. Huyu ndiye Diamond tunayemjua. Jamaa ana moyo safi sana. Optiger akaendelea kusema kwamba anasapoti vijana wake wakiwa nje ya WCB. Vitu kama hivi vinafanya tusimwamini Harmonize kuwa Diamond bado anamfuatilia. Lakini pia hii bwana huyu ni Optega amesema kwamba vitu ambavyo anavyovifanya Diamond anaonyesha kwamba anawasapoti vijana wake japokuwa wamejitoa katika record label yake ya WCB. Sasa huku upande wa pili tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akilalamika kwamba Diamond bado anamfanyia figisu. Sasa kwa hivi ambavyo inavyoonekana kwamba Diamond yuko na love na watu ambao wametoka katika record label yake, inaonyesha kama vile ni mkingano au kama vile amemprove wrong Harmonize vile anavyodai kwamba Diamond huaga anamfuatilia na kumfanyia figisu mpaka leo baada ya kujitoa katika record label yake hiyo ya WCB kwa miaka takriban 6 au 7 iliyopita. Omtega akaendelea kusema kwamba bwana, sijui anamharibia mziki wake na uaga anazungumza kwamba eti anamharibia mziki wake, mara ndiye aliyewatoroshwa kina Ibra na Angela. Diamond angekuwa na roho mbaya kama anavyodai Hamo, wala leo asingempongeza LAVALAVA. Huyo ni bwana huyo ni Optega amekuja kulizungumzia suala hilo, lakini pia hakuishia hapo, akasema kwamba bwana, pesa za LAVALAVA kumjengea mama yake kasri kama lile amezitoa WCB au maana tangu atoke WCB hafanyi mziki kwa kiasi kikubwa, hapigi shows mara kwa mara. Kama hela alikuwa anakusanya na kujenga tangu akiwa WCB hapo sawa, maana Wasafi bwana pesa ipo. Akasema kwamba bwana, kiujumla ni kwamba kama hela ameitoa kwenye mziki basi industry yetu ina pesa sana, inabidi tuboreshe mifumo ili wasanii wengi wanufaike zaidi. Naam mtazamaji, bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni, na this time around ni kwamba LAVALAVA mmoja kati ya wasanii ambao alikuwepo wanafanya vizuri kabisa akiwa yuko katika record label ya WCB Wasafi. Bwana LAVALAVA bwana amefanya jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, yani ni ghafla out of nowhere. Ni kwamba LAVALAVA alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini at the end of the day ni kwamba alikuwa amefuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram, na kitu cha kwanza kabisa kuja kukiposti katika ukurasa wake huo ni hili jengo. LAVALAVA bwana ameposti moja kati ya mijengo ya hadhi kweli kweli, yani hii bwana ni gorofa fulani hivi amazing sana. Bwana LAVALAVA ameonyesha mjengo ambao kiukweli unaonyesha jinsi gani ambavyo amejipanga. Ukianzia kwanza kwenye fence, ukiangalia landscape ya jengo hili, ngazi, lakini pia mjengo huu bwana ni gorofa, lakini pia kuna nyumba pembeni ya wageni. Yani bwana ni kama vile 2 in 1, bwana moja ni gorofa, moja ni ya kawaida kwa ajili ya wageni pembeni. Ukiangalia jinsi ambavyo walivyofanya hizo installation za hizi taa, bwana inaonyesha kabisa kwamba LAVALAVA kweli ameamua afanye kitu unique sana. So LAVALAVA bwana ameonyesha mpaka ndani jinsi kulivyo. Kuna sebule mbili humu ndani, kuna sebule chini, sebule juu, vyoo vya hadhi, bwana kuna hizi balcony juu za maana, lakini pia hata decoration yenyewe iko top notch. Lakini pia vile vile akaonyesha jinsi ambavyo jengo hili linavyoonekana majira ya usiku, the way ambavyo jengo lilivyokuwa na hadhi linavyovutia bwana. Hii inaitwa Mama Bite Village, ikiwa inamaanisha kwamba LAVALAVA bwana amejenga jengo hili kwa ajili ya mama yake mzazi.
LAVALAVA bwana ameamua mjengee nyumba mama yake mzazi. Yani tokea aingie katika industry ya muziki wa Bongo Flava hatujawahi kuona flex yoyote ile kutoka kwake LAVALAVA zaidi ya gari tu ambayo huaga anaonyesha, lakini this time around ni kwamba LAVALAVA bwana ameamua sasa aonyeshe mjengo, yani ameamua aonyeshe nyumba ambayo ameamua kumjengea mama yake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ya kwanza kabisa kuiposti ndo hiyo video ya hilo jengo, lakini pia vile vile hakuishia hapo. LAVALAVA ameweka ujumbe mrefu hapa kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo anavyojisikia baada ya kujenga mjengo huo. LAVALAVA ameandika ujumbe hapa unasomeka kwamba alhamdulillah, hiki kidogo wazazi wangu naomba mkipokea, asante Mungu na kushukuru kwa hii baraka, ile ndoto niliyokuwa nimejiwekea ya kuwajengea wazazi wangu leo imetimia. Ni mbali sana tumetoka, tumepitia mengi lakini hatukuchoka. Tunainuka, tunapambana. Nikikumbuka usiku wa manane tulikuwa tukiamka kukinga maji ya mvua bwana, kwa ubovu wa nyumba tuliyokuwa nayo tukiishi, machozi yananitoka. Kulala chumba kimoja, baba mama na watoto, siwezi sahau. Pokeeni hiki nilichojaaliwa mtoto wenu, na ikawe kheri kwenye makazi yenu mapya. Wacha niendeleze mapambano, alhamdulillah. LAVALAVA hapo akaweka emoji ya kushukuru, kisha akaandika kwamba Mama Bite Village, alafu akaandika hashtag dia mama, akaweka emoji ya kopa hapo mbele. Kwa hiyo bwana, huu ni mjengo wa hadhi kweli kweli, lakini sio tu kwamba ni mjengo wa hadhi, hata ukiangalia mandhari ya jengo hili lilipojengwa bwana, ni sehemu fulani hivi, hata location ya hili jengo bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba ni sehemu fulani hivi ya Kinyamwezi, ushwani kweli kweli. Bwana, hii bwana ni moja kati ya nyumba classic sana ambazo tumesha kuziona, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo LAVALAVA bwana ameamua kuwapa thamani wazazi wake kwa kuwajengea nyumba ya hadhi namna hii. So wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa kumpongeza LAVALAVA. Umeona bwana wadau ambao wamekuja kumpongeza LAVALAVA bwana ni wengi wengi sana, na hii imeonyesha kwamba jinsi gani ambavyo LAVALAVA bwana watu wameona kwamba amefanya kitu cha maana kweli kweli. Yani katika vitu vya kipekee ambavyo LAVALAVA amesha kuvifanya, kimojawapo ni hiki hapa, kumjengea nyumba mama yake mzazi au wazazi wake kwa ujumla. Kuna mtu hapa ameandika mashallah. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana Mwijaku umemsikia alichokujibu. Kuna mwingine hapa ameandika hongera kaka. Hawa ni mashabiki sasa wa LAVALAVA wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mwingine ameandika kwamba asante sana role model. Mwingine ameandika kwamba congratulations, ni ndoto ya kila kijana. Ameandika hivyo kwamba amempongeza LAVALAVA na kusema kwamba hiki alichokifanya bwana ni ndoto ya kila kijana. Kuna mdau hapa ameandika congrats. Kuna mwingine ameandika wow, huyu ndo Bunju icon. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Mr Bite, hongera sana brother. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kumbe dogo alikuwa anawekeza kwenye nyumba kuliko mziki. Bwana sema sio mbaya, congratulations mno, yani aisee, umekuwa ni mfano bora kwa vijana wengine. Umeona bwana kuna watu hapa wanasema kwamba kumbe LAVALAVA aliamua kuwekeza zaidi katika nyumba na sio mziki. Maana tumeona kwamba ni kwa muda mrefu. Kusema ule ukweli ni kwamba LAVALAVA tokea alivyojitoa katika record label ya Konde Gang, ya WCB Wasafi, ni kwamba amekuwa yuko kimya sana. Umeona aliachia EP tu, baada ya ile EP tukaona amekaa kimya. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo watu walijua kwamba okay, jamaa ameshaamua kuachana na muziki, ameshuka na vitu vingine kama hivyo. Kumbe time yake nyingi alikuwa ameamua kuiwekeza zaidi katika upande huu hapa wa kutengeneza nyumba ambayo itakuwa bwana kama vile ni icon ambayo wazazi wake hawatoisahau.